Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa. Karibu katika chaneli yako, na kama ni mgeni hakikisha umesubscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata notification za video zangu ama mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikipost, basi utakuwa wa kwanza kabisa. Kwa wewe ambaye ni mwathirika wa chunusi na umekuwa na chunusi sugu kabisa ambazo zinakuelekea wewe kuwa na makovu meusi, fuatiliana nami ili niweze kukuelekeza dawa nzuri ya kutumia na mambo yakawa mazuri kabisa. Namaanisha kwa wewe ambaye una uso wenye chunusi, makovu yamebaki, lakini pia una mafuta usoni na chunusi huwa zinarudi mara kwa mara, utatumia dawa hii na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, unatakiwa uwe na manjano, kila mtu nadhani anaifahamu manjano ama turmeric powder kwa lugha nyingine, lakini pia unatakiwa uwe na limao ama ndimu, na utakachokifanya utachukua turmeric powder ama manjano kiasi cha vijiko 3 na utachanganya na ndimu ama limao, utakamulia vizuri kiasi cha limao moja itakuwa vizuri, na utachanganya vizuri mchanganyiko wako, kisha utajipaka kama maski ya uso, utapaka vizuri na inapendeza ukawa umepaka usiku. Na ukishapaka utaacha ule mchanganyiko ukae, yani ugande katika uso wako, na mchanganyiko huu unatakiwa kulala nao mpaka asubuhi. Kwa hiyo utauacha mchanganyiko katika uso wako na utasubiri ukauke. Ukishakauka, kuna wakati utakauka hautokuwa na majimaji na hauwezi ukachafua shuka zako, ama ikibidi unaweza ukatumia njia nyingine sehemu unapolala ukatandika kama ni kanga ama kitu chochote kile ambacho kitakufanya wewe usichafue shuka zako, na ukalala na mchanganyiko huo mpaka asubuhi. Na hakikisha kabla hujakwenda kulala basi umepaka mpaka utakapoenda kulala uwe umeshakauka, umebaki kiasi fulani cha unyevunyevu katika uso wako. Na utakapoamka asubuhi utasafisha uso wako kwa kutumia maji ya vuguvugu, sio ya baridi sana wala sio ya moto sana, kwa sababu maji ya uvuguvugu kwa uso wenye mafuta husaidia kuondoa mafuta usoni. Kwa hiyo ambaye una uso wenye mafuta, jaribu kunawa uso kwa kutumia maji ya vuguvugu, sio ya baridi, yani maji yenye moto kidogo. Kwa hiyo yanasaidia pia kuondoa mafuta katika uso. Utakuwa umefanya hivyo hiyo maski yako at least kwa wiki mara 2 ama mara 3 kama itawezekana, na utaona matokeo mazuri. Itakusaidia wewe kuzibua vitundu vya ngozi na kuleta mvuto wa ngozi, lakini pia kwa ambaye una ngozi yenye mafuta sana yatapungua mafuta na kuisha kabisa, lakini kwa ambaye una makovu yatakuwa yamekwisha. Na kuhusu kupaka mafuta, wakati unapaka hiyo maski na kushauri utumie mafuta ya nazi ya kawaida, ambapo mpaka utakapoona matokeo mazuri kwa hiyo wiki, kama utatumia mara 2 hiyo maski ama mara 3, basi utakuja kupaka mafuta yako mazuri ambayo unayapendelea. Na kisha kuna mafuta ya uso mkavu na uso wenye mafuta. Utauliza mafuta mazuri ya uso mkavu utapaka, na kama ni uso wenye mafuta utapaka, lakini kwa sababu utakuwa ushaondoa mafuta katika uso wako, nadhani uso wako utakuwa mzuri na utakuwa uso mkavu usiokuwa na mafuta mengi sana. Kwa hiyo utaangalia mafuta mazuri ya kununua. Thank you guys. Nawapenda sana, usiache kusubscribe kama bado, lakini pia usiache kulike, ukashare na ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza, ama utakuwa na swali lolote lile nitakujibu free kabisa bila wasiwasi. Bye.